Mama akawa anafanya kazi kama anafua kwa watu, anafua kwa mtu, anafua kwa mtu, akawa anaendelea na hizo shughuli.
Changamoto gani?
Changamoto alikuwa na huyo mwanaume. Baada ya babake kufariki, upande wa baba ukachukua kila kitu alichokuwa nacho. Ana njia haja kubwa. Kwa hiyo baada ya kujifungua huyo mtoto, babake akaona huyo mtoto ana njia haja kubwa, akamwacha. Kwa mamake akapata kama tatizo ya kisaikolojia hivi. Naye akamkimbia akaenda na mambo yake, akamwacha mtoto huyo.
Kuzagaa kwa watoto wa mitaani ndio chanzo cha kuharibu kizazi na nguvu kazi ya taifa la kesho. Mitaa mingi imekuwa na watoto wadogo wanaozagaa bila kujua wametokea wapi na nini chanzo kilichosababisha kuzagaa huko kwa watoto hao. Zili House of Child Care ni kituo kilichopo maeneo ya Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam ambacho kimejitolea kusaidia watoto yatima wasiojiweza na watoto wanaopitia mazingira magumu mitaani.
Hiki hapa chumba cha watoto wa kike. Hiki cha watoto wa kike.
Global TV imefika kwenye kituo hicho na kuzungumza na walezi wa watoto hao ili kujua ni maisha gani wanayoishi kituoni hapo.
Mimi naitwa Sylvia Rena kutoka Mbali. Ni miongoni mwa walezi katika hiki kituo. Ndio.
Tumekuja hapa tumeona una watoto wadogo sana. Hao watoto wazazi wao wako wapi au namna ya mlivyowapata watoto ilikuwaje?
Hao watoto tulipata kutoka serikali kwa sababu taasisi tulikuwa kituo kiko chini ya taasisi, kwa tulikuwa tunashirikiana na serikali ya mtaa. Kwa kuna wengine tuliwapata kutoka mtaa huu unaitwa mtaa wa Mogo, kuna wengine wametoka mikoani. Ndio.
Wazazi wao wako wapi?
Kuna wengine wazazi wao wapo, kuna wengine wazazi wao hawapo. Hao ambao wazazi wao wapo kutokana na changamoto mbalimbali ambazo wazazi wao wanazo. Ndio.
Changamoto kama zipi?
Labda unakuta mzazi yupo, labda baada ya mume wake kufariki wakamnyang'anya kila kitu alichokuwa nacho, akabaki yeye kama yeye, akawa ameathirika labda kisaikolojia, labda anashindwa kulea watoto. Ndo ambao watoto tuko nao.
Katika watoto ambao unao hapa, labda yupi ambaye ana changamoto kubwa sana kutokea mlipomtoa mpaka kumleta hapa?
Mwenye changamoto kubwa wako kama watatu hapa. Kuna huyu hapa anaitwa Zainab, kuna Davis na Kelvin. Hao wana changamoto za yaani kwa sababu mazingira tulikuwa tumewatoa, yaani wana afya, hawana afya kwa sababu wanaumwa sana kutokana na mazingira walikuwa wanaishi. Ndio.
Walikuwa wanaishi mazingira gani?
Yalikuwa mazingira mabaya.
Kama yapi?
Yaani mazingira yani hawana mahitaji yani hawana usimamizi mzuri. Yaani mazingira yalikuwa mazingira hatarishi ambayo mtoto hastahili kukaa.
Wazazi wao wako wapi? Huyu Zainab mzazi wake yuko wapi?
Huyu Zainab mzazi wake anamuuguza mtoto. Mtoto wake mdogo wake ana changamoto ya haja, hana haja kubwa. Hana njia ya haja kubwa. Kwa hiyo baada ya kujifungua huyo mtoto, babake akaona huyo mtoto ana njia ya haja kubwa, akamwacha mamake. Kwa mama akabaki na Zainab na mdogo wake. Kwa baada ya anahangaika mamake hospitali, anahangaika huku na huku, ndo tukaja kumpata kwamba kwa sababu alikuwa anaenda hospitali na Zainab na mdogo wake, wanakaa Muhimbili, labda wanalazwa mwezi, mtoto anashindwa kusoma, mtoto anakaa sana huko. Kwa ndo tukaja tukampata sisi, ndo anakaa hapa, mdogo wake yuko Muhimbili.
Yuko na mama yake.
Yuko na mama yake Muhimbili. Babake alikimbia baada ya kuona mtoto wake yuko na ana shida kama hiyo.
Na babake hajawahi kuja hapa kuja kumuona Zainab?
Hajawahi kuja.
Na hao wengine?
Hao wengine ndo yaani mazingira, asilimia kubwa ni mazingira.
Kwa karibia wote
Wana mzazi mmoja. Asilimia kubwa wana mama tu, baba zao wamekimbia kutokana na sababu mbalimbali.
Kwa hapa karibia wote wana wazazi lakini mmoja. Na huyu binti wa kike?
Huyu anaitwa Dorothea. Huyu ana mama.
Babake yuko wapi?
Alifariki.
Baada ya babake kufariki, upande wa baba ukachukua kila kitu alichokuwa nacho. Kwa akabaki kama yeye na mamake. Kwa mamake akapata kama tatizo ya kisaikolojia hivi. Ndio sisi tulikuwa kwa sababu au anakaa kwenye mtaa, kwa tulikuwa tulianza naye huyu. Tulipokuwa tunaanza naye kilichofanya zaidi tukaja kumchukua kukaa naye ni kwa sababu ya ile tabia yake, yani alikuwa na jitihada labda katika kupenda shule, ana jitihada katika yani ana tabia nzuri, alafu tukaja kukutana na changamoto nyingi ndio ikatushia, yani tukaona kwamba mtoto anastahili kukaa sehemu nzuri kwa sababu mamake alikuwa sometimes anakosa hela, anakosa chakula, bado ndugu anasumbua, nenda wanamsumbua, anafuatilia huku na huku, lakini bado
Mama yake yuko wapi sasa hivi baada ya kupata hilo tatizo la afya ya akili?
anakaa kunaitwa Mandao. Ya ndo yupo huko. Kuna watu anakujaga, kuna watu ambao wanawasaidia pale, wanamsaidia.
Anakujaga kumuona mtoto na hana mdogo wake.
Mdogo wake ndo huyu hapo anaitwa Kelvin. Huyu mdogo wake anaitwa Kelvin naye kwa sababu alikuwa anakaa kwa bibi yake Morogoro. Alipokuwa anakaa kwa bibi yake Morogoro, akaja kule, si mtoto alikuwa mtunzi vizuri, anajihudumia kila kitu kama huyo hapo alikuwa anajisaidia kufanya kila kitu, mara afanye usafi, amhudumii vizuri kwa sababu alikuwa ameenda kwa ndugu wa mwanaume. Kwa alikuwa hawamlei vizuri. Mtoto alikuja hapa ana vidonda, yani hana mazingira mazuri kabisa. Kwa ndo tukaamua kukaa nao hapa, mama yao akiwa sawa watakuwa naye.
Kuna huyu hapa mwingine huyu. Yeye huyu mmempata wapi?
Huyo naye tumempata kutoka serikalini. Yeye anakaa Tandika. Tumemtoa Tandika. Naye mama yake ana changamoto hizo hizo.
Changamoto gani?
Changamoto alikuwa na huyo mwanaume, naye akamkimbia akaenda na mambo yake, akamwacha mtoto. Huyo mama akawa anafanya kazi kama anafua kwa watu, anafua kwa mtu, anafua kwa mtu, akawa anaendelea na hizo shughuli, akapata changamoto, akawa anaondoka, mtoto akawa hasomi, mara anaenda kukaa anakaa Kigamboni, kwa sababu kuna mtu akawa amewapa nyumba Kigamboni. Wakawa wamekaa huko, mara wanafukuzwa, hawana sehemu ya kukaa. Ndio tukaamua tumchukue.
Kwa hiyo peke yake huyu ndo katokea mbali Tandika.
Yule pale tukia Morogoro. Hapa ametokea Songea, huyu hapa ametokea Songea na huyu alienda huyo Emmanuel.
Wameletwa Songea kupitia serikali.
Ndio kupitia serikali.
Wana changamoto gani?
Hao wenyewe wazazi wao walikuwa wamewacha kwa bibi zao. Hawajawahi kurudi.
Na kwa wazazi wao wapo.
Yani mamake, yani baba amempa mimba mtoto amekataa na mamake kwa sababu alikuwa mdogo. Kwa baada ya kujifungua akamwacha mtoto kwa bibi, kaondoka.
Kituo cha Zeal House of Child Care kilianzishwa mwaka 2021 kwa lengo moja tu la kusaidia watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu. Hadi sasa kituo hicho kina idadi ya watoto 13 na kikubwa wanachokiomba ni mfadhili atakayeweza kuwasaidia sehemu au eneo kubwa litakalowasaidia kujenga kituo cha kisasa.
Kituo hakina donors kwa sababu ndo tuna yani tunavyowalea hapa watoto, kikubwa sana tunategemea kutoka nje. Yaani watu wakija kama hivi wanakuja kuangalia watoto, labda ndo labda watatupa labda atakachokuja nacho, kama ni unga, kama ni mchele, kama ni hicho ndo watoto wanachoweza kula. Mahitaji labda ya kifedha kama pango, kama nini, huyo founder anaweza kutoa yeye au akatafuta marafiki zake wakachangishana wakaweza kutoa.
Kwa hiyo hamna donors kabisa.
Hatuna donor.
Hii nyumba mnaokaa ni ya nani?
Anaitwa Mr. Steve ndo ambaye ametupangisha.
Mmepanga.
Ndio.
Sawa, changamoto kubwa ambayo mnakutana nayo hapa kwenye kulea watoto ni ipi?
Changamoto kubwa tunaoipata, cha kwanza kabisa tunapata changamoto ya kupata mahitaji, kwa sababu kwanza kabisa pango.
Kwa sababu tumepanga asilimia kubwa, yani mnakaa lakini stress zinakuwa kwenye pango, kwa sababu kama tulivyosema hapa tunatakiwa tuhame hapa, mwenye nyumba ameshaleta mpangaji, tunatakiwa tuondoke. Kwa hiyo tunatakiwa tupate hela kulipa pango sehemu nyingine. Na tumetafuta sehemu ambayo angalau tunaweza tukafanya kitu, kwa sababu hatutaki tena kudepend kutoka kwa watu kwamba tutegemee mtu atuletee kitu ndio tuishi. Kwa hiyo tutamani tuwe na eneo kubwa ambalo tutaweza kutengeneza hapa bustani, tunaweza tukafanya ufugaji wa kuku, hata watoto wakikaa hivi, angalau tuwe tunawafundisha stadi mbalimbali za maisha. Kwa hiyo tunatamani tupate hiyo eneo kubwa ambalo tutaweza kufanya hizo shughuli. Ndio ambapo tumepapata hapo, tumeambiwa pango 400,000 na wewe mwenye nyumba anahitaji miezi 5 au 6. Na tumeshatoa mwezi mmoja. Kwa hiyo hatuwezi kuhamia tutoe hizo pango, na mwenye nyumba tunataka kwa tumemwambia tunaomba atusubirie. Changamoto nyingine ni bills. Kuna bills za maji na umeme. Bills za maji na umeme kwa hapa tunapoishi inakuwa 45,000 mpaka 40,000, yani zina range hapo. Umeme hivyo hivyo 40 45. Kitu kingine pia kwa watoto kama vile labda school uniform, daftari, viatu, kwa sababu watoto wengine kama huyu anasoma bado anasoma Tandika, kuna bidi nauli, hela ya kula, hivyo kama hivyo. Pia kitu kingine ambacho tunapata changamoto chakula. Chakula tunapata changamoto pia kama hivi chakula, yani una mchele ndio, lakini bado unahitaji mboga mboga ya kila siku, labda unatakiwa ununue mboga za majani, ununue mkaa, ununue ni ya mahitaji ya chakula na kifedha. Ndio, kwa sababu tunahitaji vitu kama hivyo.
Maradhi,
Maradhi ndio, naweza kusema ndio tuna changamoto ya maradhi kwa sababu tuna vitanda vinne. 1, 2, 3, tuna vitanda 8. Ndio, tuna vitanda 8. Hiyo sio kubwa sana. Yeah. Kwa sababu kuna mtu alikuja akatupa vitanda.
wakiumwa wana bima.
Ndio, kuna mtu alikuja alitupa bima za afya.
Kwa watoto wote wanasoma.
Wote wanasoma kasoro wale wawili. Wale wadogo kabisa wana miaka 2.
Umesema kwamba mmeshalipa kodi ya mwezi mmoja. Hiyo kodi ya mwezi mmoja ni kiasi gani na mnadaiwa bei gani?
Okay. Tumetoa kodi 400,000 ya mwezi mmoja na ambayo bado ni kiasi cha milioni 2. Pia tulikuwa tunatamani kama kwa wadau, kama mtu ambaye anaweza akatusaidia tukapata kulipa kodi ya mwaka haba mzima, au akatutafutia eneo ambalo tutaweza kuweka watoto, kwa sababu hapa tuna watoto 13, ni watoto wachache. Tunatamani kuwa na watoto wengi zaidi kwa sababu watoto ambao wanaohitaji huduma ni wengi. Kwa hiyo tunafahamu tungepata eneo kubwa ambalo tungekuwa hatuna tena stress za pango, akatujengea kituo kizuri, watoto tukawa tunakaa nao hapo kwa furaha, ingekuwa vizuri zaidi. Yaani changamoto kubwa sana iliyopo kwetu ni hiyo ya pango na sponsor, kwa sababu mahitaji ni makubwa ya hizo vitu hivyo kama bill, yani hizo bills ndo zinatusumbua sana. Na mahitaji ya hapa, labda mtoto anahitaji hiki, anahitaji hiki, anahitaji hiki, anahitaji hiki. Kia tungepata mdau hata mmoja baba akasema kwamba mimi nitakuwa bana nawafanyia kitu fulani, kitu fulani, kama kila mwisho wa mwezi kitu fulani mtafute mimi. Yaani ingekuwa inatusaidia sana.
Hala labda hamjawahi kupata kesi yoyote ya mtoto labda kaja hapa, baadaye mzazi wake akamtaka mtoto wake, au labda ikatokea changamoto yoyote?
Hapana. Kwa sababu mpaka tumchukue mtoto anapokuja hapa lazima tuwe tumefuatilia. Yaani kwa sababu lazima tufuatilie, tuangalie mtoto ana kweli mtoto hana usaidizi, kwa sababu unaweza ukakuta ndio mtoto anasaidiwa na mamake. Je, ndugu zake wapo? Ndugu zake wanaweza kumsaidia? Kwa hiyo lazima tuangalie vizuri. Kwa mpaka tunamchukua mtoto anakuja hapa anakuwa amekizi vigezo ambavyo tulikuwa tunavitaka.
Kwa hiyo kuna fomu ambayo ukichukua mtoto mnajaza.
Ndio kuna fomu ya makubaliano. Mtu alikuwa naye hapa anaandika barua, kama hawezi kuandika basi tunamtipia anaweka tu muhuri.
Nina ndoto za kuja kuwa daktari. Mama yangu mpaka sasa hana kazi, ila huwa akipata nafasi anakuja kututembelea, anasema mmoja kati ya watoto wenye ndoto kubwa wanaolelewa kwenye kituo hiki.
Tulikuwa tunaishi nyumba ya kupanga. Tulikuwa tunaishi nyumba ya kupanga na kodi ilikuwa shida. Kwa hiyo kule tumekuja huku kwa sababu hali ya kule ilikuwa sio nzuri.
Ye mama sasa hivi yuko wapi?
Yuko huko huko Tandika.
Anakaa mwenyewe, anakuja kuwaona,
Ndio. Siku akipata nauli anakuja kututembelea kutuona pia.
anajishughulisha na nini?
Kule yeye mpaka sasa hivi hajapata kazi, anatafuta kazi ya kupata, ila pia anatupenda, anakujaga hapa kutuona, chochote atachopata anatuletea, tunafurahi. Natamani kuwa daktari.
Unafanya vizuri masomo ya science?
Ndio.
Darasani unakuwaga wangapi?
Nakuaga wa tatu kuendelea wa kwanza. Nilipokuwa darasa la kwanza nilikuwa wa kwanza kuendelea.
Mnahitaji nini hasa msaidiwe?
Tunahitaji kusaidiwa kama uniform, na tunahitaji kusaidiwa sehemu nzuri ya kuishi. Tunahitaji kusaidiwa na yani tunahitaji kusaidiwa na fedha, hata tukienda kwa mfano tukifunga shule tu tunaenda na tuisheni, tuzidi kuelewa na mavazi pia na vyakula.
Kama una msaada wowote na ungependa kuwasaidia watoto hawa na pia ungependa kufika Zeal House of Child Care, unakaribishwa.
Anti, mtu yote labda akitamani kuwasaidia au akihitaji kuwasaidia au kuwalipia moja kwa moja kwenye hiyo sehemu ambayo mnaitaka kuhamia, anawapataje?
Tuna namba za simu, anaweza kutupigia. Hii namba ya simu pia anaweza akapata kama labda anataka kutuma hela labda kwa M-Pesa. Hii namba ni M-Pesa. Ni 00755468528.
Jina linatokea nani?
Zeal for Care Organization.
Namba ya simu kwa yeyote ambaye ataguswa kuwasaidia Zeal House, unaweza kuwapata kupitia namba 0755 468528. Narudia 0755 468528. Jina litatokea.
Zeal for Care Organization.
Imeandaliwa na Hilari Daudi pamoja na Zalia Mtabuyanjaa. Jina langu ni Anna Mbawala. Endelea kufuatilia Global TV.
Shoprite.